Mwisho kabisa, Mheshimiwa, la mwisho, nilimsikia hapa ndugu yangu Profesa, nikamsikia na Mheshimiwa dada yangu Nasra. Na hii Mheshimiwa, niliomba kwenye suala la Uzanzibari na Utanzania, kwenye suala la muungano, watu wanafitinisha na muungano. Mheshimiwa, kwa muungano huu kama kuna mtu na ana ndoto ya kwamba kuna siku anaoteshwa kwamba utavunjika, asahau. Muungano huu Mheshimiwa, si siasa tu. Muungano huu ni maisha yetu, ni maisha ya watu. Tunapoizungumza Zanzibar ID, mimi ndo mwenye Zanzibar ID. Zanzibar ID ili maana tutafsiri kati ya Mzanzibari na Mzanzibari mkazi na Mtanzania. Kullu nabii rasulu walaysa kullu rasuli nabii. Watu tutofautishe kati ya mate na udenda, maana kimoja huwa najisi, hasa unaposinzia. Nataka kuwaamsha Mheshimiwa Mzanzibari, kwa maana kwamba, maana jana nimesikia hapa ikisemwa tiba kadi, sijui matibabu kadi. Mheshimiwa, Mzanzibari katafsiriwa kwenye katiba yetu ya mwaka 1984. Kama haitoshi, Mzanzibari anayepewa kupewa kadi, tena hili nataka watu wasipotoshe, as long as wewe ni Mtanzania, kwa sababu ili uwe Mzanzibari lazima kwanza uwe Mtanzania. Watu tufahamiane hapa. Sasa ili uwe Mzanzibari, haijalishi wewe Masai, haijalishi wewe Makonde, haijalishi wewe Makunduchi, haijalishi wapi, as long as kwamba Zanzibar umeishi kwa kipindi kisichopungua miaka 10, manzali wewe ni Mtanzania, wewe ni Mzanzibari.